Habari yangu salama, za kwako mpendwa?
Salama.
Nini shida?
Sasa mimi na shida, ndugu yangu amepotea tangia mwaka jana mwezi wa 12 tarehe 30.
Ndiyo, ndiyo, ndiyo,
Alitoka huko anasema anakuja kwenye mkesha wa Mwamposa.
ndiyo, ndiyo, ndiyo,
Sasa shida ilikuwa kabla hajaondoka, kuna matukio ambayo ameyafanya huko ambayo sisi tulishindwa kumuelewa, yaani tuliona kama mtu ambaye akili yake haiko sawa,
eh, ndiyo.
kwa sababu alianza kuchomachoma vitu vingine amegawa, mpaka gari yake akagawa, gari ambayo alinunua ni magari sio brand new, ni used car, lakini alinunua hakumaliza nayo hata miezi mitatu, akagawa gari, kadi na funguo.
Wewe, eh, wewe,
Sasa yule dereva ambaye alimpeleka kituoni alipokuja akasema amepewa na funguo za nyumba za kwenda kutoa vitu kule ndani apeleke kwa watoto yatima.
eh,
Tukamuuliza, kwani wewe umempeleka umemshusha wapi? Akasema amemshusha kwenye ofisi za Kilimanjaro. Basi tukaamua kwenda kule, tukataja jina lake, wakaangalia kwenye zile nani kwenye listi zao za abiria, wakatupa gari namba basi ambalo limembeba, na wakatupa namba ya konda.
mm, limembeba. Okay.
Tukawasiliana na konda, konda akatuambia huyu ameomba kushushwa Shekilango, lakini akaja akabadilisha akasema shushiwa wapi? Afrikana.
Okay, kabla ya kushushiwa Afrikana, hebu turudi nyuma kidogo.
Basi
Nasema alichoma baadhi ya vitu, alichoma nini na nini, na mnadhani kwa nini alichoma?
alichoma magodoro, sijui kuna baadhi ya nguo alichoma, kuna vitu ambavyo nasikia boyfriend wake sijui alimnunulia akavichoma moto,
Hii
akidai kuwa mtumishi wake amemwambia huyo boyfriend anatumia nyota yake
ha
kufanya biashara zake. Kwa hiyo akaambia yule boyfriend sio mtu mzuri, kwa hiyo akachoma mpaka hilo godoro.
ha
Kuchoma godoro, unajua godoro kachoma mara mbili, alinunua, alichoma mara kwanza, akanunua lingine akachoma moto na mashuka na kila kitu.
he, mchungaji gani huyo tena jamani?
Ametoka huko Nairobi huko, na huyo mchungaji alipewa na rafiki yake ambaye yuko Marekani,
He,
ambaye sasa huyo rafiki ni kama mentor wake, kwa sababu hakuna chochote ambacho anakifanya hajamwambia huyo rafiki yake. Huyo before hajaondoka kutoka Arusha alishatu block, aliniblock mimi, akamblock dada yake mwingine, akamblock na kaka yake.
mm-mm. He, mnadhani nini labda kinamsumbua?
Kwa hiyo sasa
Nini kinachomsumbua mnadhani?
mimi kwa kweli hatuelewi.
Ni mchungaji tu maelekezo yake?
Aliingia sasa kwenye ulokole ghafla katika ile kutafuta msaada.
Eh,
Sasa hatujui kwa sababu unajua
eh.
hatujui kama ni kwa ajili ya kutafuta mtoto au aliingia kwenye ugomvi yeye na wifi yake wakagombana, wakaapiana kuwa huyu mwenzake anamwambia utaondoka, huyu utaondoka wewe. Hatujui sasa kilichomsibu ni nini sana sana, lakini mimi ninachohisi kikubwa ni hao watumishi ndo wamechangia.
Mm.
Watumishi watakuwa wamechangia, kwa sababu kuna baadhi ya vitu ambavyo walikuwa wanafanya ambavyo si sawa. Akikaa ofisini, mara anasali na huyo mtumishi kwenye video call, mara analeta maji sijui ya baraka, anasema mafuta ofisini kwake, mtu akiingia anamwambia usiingie, yuko kwenye maombi. Yani alikuwa amechanganyikiwa na maombi, yani ile ghafla vuvu, mara anakwambia yeye anaongea na Mungu. Umeokoka yani huna hata miezi mitatu, sasa hivi umeshaanza kuongea na Mungu jamani, hmm?
He.
Basi kwa hiyo ndo akaondoka akasema anaenda kwenye mkesha. Sisi wakati anaondoka, baada ya kujua basi gani amepanda na konda, tukawa tunawasiliana naye, tukatuma watu kule kituoni kumsubiria ili tujue anaelekea wapi.
Ndiyo, ndiyo, ndiyo.
Sababu tayari tumeshajua huyu kichwa chake hakiko sawa. Mtu huwezi ukafanya hivyo vitu, chome chome vitu, gawegawe mpaka gari ugawe, kwa sababu hata kama mtu unaondoka, utaondoka na gari yako, hmm?
He.
Huwezi ukasema unaacha gari hapo unaenda kuanza kuhangaika tena na bajaji huko au bodaboda.
wakati una usafiri wako tu mzuri umeuacha huko.
Ndiyo. He.
Basi aliposhuka pale Afrikana, kuna Vanguard ikaja ikamchukua nyeusi ikampeleka huko ilipompeleka, lakini bahati nzuri tulikuja tukajua ona wa ile Vanguard, tukamtafuta.
Ndiyo. Wewe.
Lakini ngoja nirudi nyuma kidogo. Ile siku anaondoka, kaka yake huko alifariki siku hiyo hiyo.
Ndiyo. Eh. Ehe.
Kwa hiyo wakati wale wengine kule wanahangaika kumtafuta yule usiku kumfuatilia, huku tukapata msiba, ikabidi sasa tu stop kuhangaika kumtafuta.
Mm. Ndiyo.
Akapigiwa simu akaambiwa kakako amefariki. Akasema oh, mimi nimeshahama Arusha, siko Arusha. Tumepanga mazishi, anapigiwa simu kwa sababu mimi nikawa simpati kabisa, mimi simpati, kakake ampati, dada yake ampati, wifi yake mmoja tu ndo alikuwa anawasiliana naye, ambaye mme wake ndo huyo amefariki.
Ndiyo.
Akampigia simu, mazishi yamepangwa tarehe 2, akasema mimi sina kibali cha kuja kumzika. Hakuja kumzika kaka yake.
Na ni kaka yake kivipi huyo?
Kaka yake kabisa, wameshia mama baba tofauti, lakini kaka yake ambao walikuwa wanafanya kazi ofisi moja.
Ah. Ah, ah.
Ni kaka yake yule, kila siku lazima muonane, kila siku lazima muongee.
He. Ehe.
Basi sasa sisi tukawa tuko busy na mambo ya msiba, tukawa tunajua labda anaweza akarudi, anarudi. Tukashangaa mwezi umeisha, mwezi wa pili ndio tukashtuka, tukasema huyu mtu na hapatikaniki kwenye simu kabisa, hata ukichukua namba ya namna gani umpigie hapokei,
He.
ukituma message hajibu. Utaona tu ina tiki mbili zile nyeusi, lakini hajibu. Yaani unatafuta namba tofauti tofauti, unampigia hapokei.
He.
Basi tukaenda polisi kutoa taarifa.
Ehe.
Polisi wakasema kwa nini mnahangaika kumtafuta mtu mwenye akili zake timamu? Nikamwambia huyu mtu sidhani kama akili zake ziko sawa. Ukimwona hivyo utafikiri labda akili ziko sawa, lakini akili zake haziko sawa. Mtu mwenye akili timamu awezi akachoma vitu, awezi akagawa vitu vyake.
Mm. Ndiyo.
Wakatuambia nendeni mkaangalia akaunti yake. Ukikuta akaunti yake haina kitu, mjue ameenda kutapeliwa huyu, atarudi.
Ehe.
Basi kweli tukaenda kuangalia akaunti tukakuta ni zero. Mtu alikuwa na milioni 15, tukakuta zero, lakini hela ikawa inaonekana anatoa milioni 2, milioni 1, milioni 2. Na hiyo akaunti yake nilikuwa na akaunti ya saving. Kwa hiyo ilikuwa sio rahisi mtu atoe hela hizo kwa wiki, yani kwa wiki labda anatoa milioni 2, milioni 3 hivi.
Mhm.
Mpaka ile tarehe 17 mwezi wa pili akaunti ikawa haina hela.
Mm. He. Mnadhani hela alikuwa anapeleka wapi?
Hela tunasikia alikuwa anatuma huko Nairobi
Kwa mchungaji.
kwa mchungaji.
He, Mungu Baba.
Manake mahali yule mwenye ile Vanguard tulikuja tukampata, ni rafiki yake. Ndio alifikia hapo na alimpigia simu. Yule dada anasema alipigiwa simu akiwa kabla huyo Rose hajatoka Arusha, alimpigia simu kuwa anaomba afikie kwake ili aende kwa Mwamposa. Yule akamwambia karibu. Kwa hiyo hakujua kama mwenzake yule amechanganyikiwa. Ila baada ya mkesha kuisha akawa anamuuliza kwa sababu alikuwa anashangaa mtu anaendelea kukaa, akamuuliza kwani vipi kazi? Akaambia kazi nimeamua kupumzika.
He.
Lakini akawa anatoka pale Jumatano na Ijumaa anaenda kwa Mwamposa. Unaona?
He.
Na mpaka alienda kusoma mafundisho ya kupata ubatizo ule wa maji mengi, sijui ule ubatizo wa kilokole.
He. Au labda huenda eti.
Basi kwa hiyo ndio hivyo amepotea, yani hatujui mahali ambapo yupo mpaka sasa hivi, na hatujui anaishi maisha ya namna gani, kwa sababu simu zake hazipatikaniki.
Eh. He.
Yani hatuelewi kweli anaishi maisha ya namna gani, kwa sababu mimi nilifanya juhudi pia nikapata namba ya dada yake na huyo rafiki yake ambaye yuko Marekani.
Ndiyo. Ndiyo.
Yule dada mtu akawa anaongea na yule pasta sasa wa huko Nairobi, akamdanganya kuwa na yeye kama vile anatafutwa na polisi kwa sababu ya Rosemary kupotea.
Ndiyo.
Yule pasta akasema Rosemary yupo huko Dar, mwenyewe hana hela, anaishi maisha ya shida, Anaambiwa arudi nyumbani, hataki kurudi. Tukitaka kumtafuta tumtafute mhudumu mmoja ambaye yuko kwa Mwamposa, ndo mara nyingi anaitwa, mara nyingi yuko naye anaitwa Nuru.
Aha, huyo Nuru anafanya kazi kwa Mwamposa.
Kwa Mwamposa pale ni mhudumu.
Aha, okay. Lakini hatma ya haya yote unadhani ni ipi nyinyi kama familia?
Sisi hatma hatujui ni nini mpaka sasa hivi, ila sisi tunachohofia ndugu yetu asije akawa unajua mtu kama ulikuwa na maisha yako mazuri afu ghafla amebadilika, unaweza ukawa kichai, eh?
Mm,
Ukaingia kwenye depression ya ajabu, akili ikakuruka. Kwa hiyo hatujui mtu ambaye sasa hivi unaambia kwenye akaunti ya hamna hela, anaishije sasa? Anaishi maisha namna gani? Kama amefika mahali mpaka kwenda kuomba kulala kwa watu, Mtu alikuwa na maisha yake tu mazuri.
mm. Unadhani nani amemponza hapo eh?
Mimi najua ni hao tu huyo hao mapasta, yani wameharibu akili yake. Kuna kitu ambacho
This call is no longer being recorded.
Ehe, ndiyo nakusikia, nakusikia, nakusikia.
no? Kuna kitu ambacho wamemwaminisha ambacho sio,
Ndiyo,
Umeona?
ndiyo.
This call will be recorded.
Wamempotosha akili yake yani.
This call is no longer being recorded.
Aisee, sawa. Mimi nimekusikia ndiyo,
Na hao sio watumishi wa kweli, kwa sababu kama ni watumishi wa kweli, mtumishi wa kweli hamtenganishi mtu na ndugu yake.
ndiyo,
Mtumishi wa kweli analeta watu pamoja, hawatenganishi.
ndiyo. Sawa sawa, sawa kabisa.
Mimi sijawahi kuona mahali kwenye Biblia kuwa yani wewe kama ndugu yako ni mbaya basi uondoke au umuue. Unachotakiwa kumwombea,
Ndiyo,
na kuleta upendo kwa pamoja,
ndiyo.
Watu wakae kwa pamoja, sio unamtenganisha kabisa, unamweka. Na walichokifanya hawa, ile kumwambia ablock ndugu zake wote ili waweze kumlaghai vizuri,
Eh. Oh.
umenielewa? Kwa sababu hana mtu wa kumwambia hichi sio kizuri, hichi sio hichi ni kibaya na hichi ni kizuri.
Ndiyo.
Hana watu wa kumwambia. Yaani wamekata mawasiliano kabisa na ndugu zake, au sio watu wema kabisa yani.
Mm. Haya, kwa hiyo kwa sasa mnawaomba Watanzania wawasaidie ili Rosemary arejee kwenye ulingo wa familia. Haya, mnapatikana kwa namba gani? Naomba mwatajie Watanzania.
Namba ambayo tunapatikana ni 0766 814 163.
Aisee, poleni sana, poleni sana, na tuko pamoja.
Asante. Mimi nacho yani kama anaweza kunisikia kokote pale aliko, yani yeye asione haya kurudi nyumbani, kwa sababu kuna mtu mwingine anasema inawezekana sasa hivi kapata ufahamu, anajifikiria jinsi alivyoondoka, anaona aibu kurudi, au anafikiria ataanzaje tena maisha na kushavuruga kila kitu.
Ndiyo, ndiyo, ndiyo,
Yeye arudi, sisi tutamsaidia.
ndiyo.
Sisi ndugu zake tunampenda na tunaumia sana,
Aisee,
Yaani tunaumia sana. Yeye arudi nyumbani, kila kitu chake, yani chochote kile alichopoteza atakipata.
aisee. Sawa sawa. Na umesema alikuwa ni mfanyakazi eh? Yeye alikuwa na cheo gani?
Alikuwa anasimamia biashara yangu, ambapo kwenye hiyo biashara mimi nilimpa share. Kampuni ni kama ya kwake, kwa sababu huyu ni mimi mwenyewe nimemlea tangia yuko mdogo na nimemsomesha mwenyewe.
Wewe.
Mimi nina watoto wawili, lakini katika maisha yangu najihesabia kama nina watoto watatu.
He. Kwa hiyo alikuwa na cheo gani?
Yeye alikuwa ni director wa kampuni ya mikopo.
Kwa hiyo ameacha udirekta.
Ameacha kila kitu na kuondoka.
E bwana we, kaacha gari, kaacha nyumba, mali zake kachoma moto, kisa mchungaji wake, kisa pasta.
Kachoma moto.
Ah,
Hasa na huyo mentor wake ambaye yuko Marekani.
I see, I see. Basi wacha tuzungumze na Watanzania. Poleni sana familia.
Asante, nashukuru.
Asante, tunaamini atarudi. Mtazamaji wa Mai TV, ni kisa hicho ya kimetokea Arusha. Rosemary ameiacha familia, ameacha kabisa na kuwablock wanafamilia wote. Inasemekana akilaghaiwa na pasta. Kiukweli inasikitisha sana. Wakati huu ni wakati wa kujichunga sana. Wachungaji tulionao mpaka unapata wasiwasi. Sasa sisi tunachokiomba kutoka kwako mtazamaji, tunaomba popote pale utakapomwona Rosemary, angalia picha hiyo hapo juu. Popote pale utakapomwona Rosemary, tupigie simu 0714 08 08 80. Hata kama saa 8 usiku tutakuja. Lengo letu ni zuri tu, popote utakapomuona. Na wale wachunguzi wa habari, jamani, nawakaribisha sana DM, tushirikiane tupate thawabu hii ya kumrudisha Rosemary kwenye ulingo wa familia. Kuna neno moja, usemi huu unasema, ukidondoka ni busara ukaamka, ukajipukuta, ukaendelea na safari. Hakuna mkamilifu. Mai TV, mambo yetu ni mengi mengi jamani, lakini muda mchache.